Kisa kupenda mizigo, Harmonize amuomba Mzee Makosa, ambapo mwanamuziki Rajabu Abduli almaarufu kama Harmonize ameonyesha nia yake ya kutaka kukutana na Mzee Makosa aliyesema kwa kipindi cha ujana wake alikuwa anavutiwa au kupenda sana wanawake wenye mizigo mikubwa, ambapo Mzee Makosa aliweza kufungua kudai kwamba kile ambacho anakifanya Harmonize basi hata yeye kuna kipindi ambacho alikuwa anapenda sana wanawake wenye mizigo mikubwa. Kwa mjibu wa Mzee Makosa, anadai kwamba kuna kipindi ambacho yeye alishawahi kufilisika kutokana na kupenda sana wanawake ambao wana mizigo, yani wamejaliwa kwa upande wa nyuma. Lakini baada ya maneno hayo ndipo ambapo msanii Harmonize akaonyesha nia yake ya kutaka kukutana na Mzee Makosa ali ambaye amesema kuna kipindi cha ujana wake alikuwa anapenda mizigo, alikuwa anapenda sana wanawake wenye mizigo mikubwa kama ilivyo kwa Harmonize, ambapo Harmonize naye anasifika kwa kuwa anapenda sana wanawake wenye mizigo mikubwa kama ilivyokuwa kwa Mzee Makosa ambaye aliweza kupitisha kwenye historia yake ya kuhusiana naye kupenda mizigo mikubwa kama ilivyo kwa Harmonize, na ndipo ambapo Harmonize amevutika kuweza kukutana na mzee huyo ili aweze kupiga stori moja mbili tatu kuhusiana ni jinsi gani wao wawili walivyo na tabia ambazo zinafanana.